Vijana wetu tunawashukuru kwa sababu wamekuwa wabunifu wa kwanza kutumia shirika la Bumaco ambaye ni shirika la bima Tanzania na limewekeza pia Zanzibar kufungua wakala wao. Wamekubali kuwa wakala kwa sababu wana watu wengi ambao wanahitaji bima hiyo, wanahitaji huduma hiyo. Nami nawapongeza kwa ubunifu wao kwa sababu najua ni maendeleo ya jimbo letu, ni maendeleo ya kisiwa chetu, na sio ya Wakristo tu au Wakatoliki tu, ni ya kila anayehitaji huduma hiyo. Ni taasisi ambayo inatoa huduma kwa kila Mtanzania na Mzanzibari.
Makampuni ya bima pekee hayawezi kufikisha huduma hizo kwa wakati. Tunaamini katika mawakala, na kwa kufunguliwa leo St. Joseph Insurance Agency mnaungana na mawakala wengine Tanzania kuwahudumia Watanzania wanaohitaji huduma za bima. Na kwa kufanya hivyo sasa mnaungana na lengo la serikali. Serikali imeweka lengo kufikia mwaka 2030 basi angalau asilimia 60 ya Watanzania wawe ni wanufaika wa huduma za bima. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba hiki mlichokianzisha leo kinakuwa na manufaa kwa jamii ambayo inatuzunguka. Jambo la tatu, naomba ni wafahamishe kwamba mmekuwa wakala wa bima. Kampuni ya bima na wakala wa bima wanaendesha shughuli zake kwa kuzingatia sheria, miongozo na kanuni ambazo zimetolewa na Mamlaka ya Bima Tanzania. Ni tofauti na wakala mwingine. Nadhani mlifahamishwa vizuri na wale wasimamizi wenu ambao wapo kwa ajili ya kuendesha mradi walifahamishwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba mfuate zile sheria, kanuni na miongozo ambayo imeelekezwa na Mamlaka ya Bima Tanzania.
Kwa kweli tukio hili la uzinduzi na kufungua bima hii kuwa wakala ni la muhimu sana kwa ajili ya vijana wetu, hasa vijana ambao wengi ni chachu kwa jamii na ni wengi ambao wanapitia shughuli nyingi nyingi na kukutana na watu. Kwa hiyo kufungua bima hii imekuwa ni fursa na baraka sana kwetu kwa ajili ya vijana hawa. Na bima hii basi inakuwa kwa manufaa sio tu ya vijana wa Mtakatifu Yosefu Minara Miwili, bali kwa vijana wote, kwa makundi yote, na bima hii ni kuwafikia wote katika visiwa na kule bara. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa kukubali kutupokea kama tulivyo omba, na basi tutashirikiana kwa pamoja katika yote.
Unashauri nini wale ambao hawana tabia ya kufungua bima?
Kwa wale ambao hawana tabia ya kufungua bima, watambue kwamba bima ni muhimu sana katika maisha yetu kwa sababu ya kuwa na usalama, usalama wa vitu vyetu ambavyo tunavyo, usalama wa afya zetu pia, usalama wa kila kitu ni muhimu sana, na itakusaidia kuondoa mzigo mkubwa ambao basi ulipaswa kuwa katika familia yako, basi unaenda katika jamii na jamii inakusaidia katika hilo. Kwa hiyo ninawashauri sana wafungue, lakini elimu kuhusu bima inatakiwa iwafikie wengi, na vijana tuliochagua, vijana walioamua kuingia katika huku, basi watakuwa chachu ya kupeleka elimu hii ili watu wafahamu umuhimu wa bima